A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea na kisa cha kusilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akatoka Umar kwa haraka akiwa upanga wake ameuandaa vizuri, akielekea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuwa akinuia shari, bali alikuwa akinuia kutangaza Uislamu wake. Alipofika akagonga mlango. Waliokuwepo ndani waliposikia sauti, akatoka mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kuchungulia mlangoni, na akamuona ni Umar, na akiwa ameuandaa vizuri upanga wake. Akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amefadhaika, akamwambia, ya Rasulullah, hadha Umar ibn al-Khattab mutawahishan saifa. Huyu Umar, ewe mjumbe wa Allah, huyu aliyogonga mlango ni Umar, na tayari ameandaa upanga wake vizuri. Faqala Hamza ibn Abdul Muttalib, Hamza ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa'dhan lahu, mruhusuni. Fa in kana jaa yuridu khairan badhalnahu lahu, akiwa amekuja ataka shari basi ataipata shari kutoka kwetu. Akiwa amekuja anataka khairi basi ataipata khairi kutoka kwetu. Wa in kana yuridu sharran qatalnahu bisayfihi, na ikiwa amekuja ataka shari basi tutampiga kwa upanga wake, hatumuachi, tutapambana naye. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan lahu, mruhusuni aingie. Faadhina lahu rajul, yule sahaba akamruhusu Umar kuingia ndani. Wanahadha lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta laqiya, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Umar kuingia akanyanyuka akamuelekea Umar ibn al-Khattab. Faakhadha bimajami'i hujzati, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkunja Umar nguo yake akamsega vizuri, au bimajma'i ridaihi, au akamkunja ile nguo yake ya juu. Baada ya kumkunja Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma jadhaba, kisha akamvutia upande wake kuonyesha ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa mtu dhaifu. Thumma jadhabahu bihi jadhbatan irtaada minha Umar wa jalas. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kitendo kile kumfanyia Umar, Umar mwenyewe alishtuka na akaogopa na mwili ukatoka jasho kwa kutetemeka, kisha akakaa kitako. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, famata malaka an waqa'a ala rukbatayhi, hapo Umar hakuweza kufanya chochote baada ya kufanywa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alianguka moja kwa moja akapiga magoti. Waqala lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar ibn al-Khattab, ma jaa bika ya ibn al-Khattab, kitu gani kimekuleta hapa ewe Ibn al-Khattab? Fawallahi ma ara an tantahiya hatta yanzila Allahu bika qari'atan, wallahi sioni mimi Umar kama umekuja hapa kwa shari na shari yako hiyo ukaianza, basi hutafika mwisho, Mwenyezi Mungu atakuteremshia kipigo kilichokuwa kikubwa. Faqala Umar, Umar kwa upole akasema, ya Rasulallah, jitu liumina billahi wa rasulih, ewe mjumbe wa Allah, nimekuja kwa ajili ya kukamilisha imani yangu, nimekuja Nipate kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faqala Umar, akasema Umar ibn al-Khattab, ya Rasul Allah, ji'tu liu'mina billahi wa rasulih, nimekuja nimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa bima jaa min indillah, na niyaamini yale ambayo yamekuja kutoka kwa Allah. Fakabbara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam takbiratan arafa ahlul baiti min ashabi rasulillahi anna Umar qad aslam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga takbira kubwa. Takbira hiyo aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wote waliokuwepo katika nyumba ile, Hamza ibn Abdul Muttalib na wengine, na Ali ibn Abi Talib na wengine ambao walibakia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idadi yao ya karibia 40, ambao hawakutoka kwenda katika rihla ile ya Habasha, wakatambua wote kwamba Umar tayari ameingia katika Uislamu. Wakabbara almuslimuna takbiratan alima minha ahlu Makkah anna Umar qad aslam. Na Waislamu nao wakapiga takbira moja kubwa mpaka watu wa Maka wote wakatambua kwamba Umar tayari ameingia katika Uislamu. Ndugu zangu, katika kisa hichi kifupi kuna dhihiri nguvu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasije wakatoka watu wakasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni dhaifu, hakuwa na uwezo wa kufanya kitu, alionewa. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alionewa na hakuwa na uwezo wa kufanya kitu na alikuwa dhaifu, halafu wakati huo huo awe jemedari mkuu wa jeshi la Allahu jalla jalalu katika ardhi yake? Ni maneno ambayo yanapingana, ni maneno ambayo hayaingii katika akili iliyokuwa salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na nguvu na alikuwa ni shujaa. Umar ibn al-Khattab ambaye akisifika Makka nzima kama yeye hakuna, akitamba yeye na Abu Jahal, lakini alipokunjwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitetemeka na kuangukia magoti. Hii ni kuonyesha nguvu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika panadhihiri katika kisa hichi utukufu wa Allahu jalla jalalu na rahma za Allah kwa waja wake. Mwenyezi Mungu alipoandika Umar ibn al-Khattab aingie katika Uislamu, Umar ibn al-Khattab hakuwa na cha kufanya na moyo wake ulilainika na akaingia katika Uislamu. Nasaha kwa kila dai ambaye anafanya da'wa yake katika njia ya Mwenyezi Mungu, asikate tamaa, asirudi nyuma, asichukuliwe na udhaifu akaona kwamba da'wa yake haina manufaa. Da'wa yake ina manufaa duniani na akhira, hata kama matunda yake yatachelewa, lakini ipo siku kwa uwezo wa Allahu jalla jalalu yatadhihiri, kama ilivyodhihiri athari ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Umar, kadhalika itadhihiri athari ya da'wa ambayo unaifanya ikiwa utaifanya kwa ikhlas na ukawa na yakini kwamba da'wa yako yaweza kuleta matunda na ukapata malipo kutoka kwa Allah mtukufu. Baada ya Umar ibn al-Khattab kuingia katika Uislamu, alitaka sasa kutangaza Uislamu wake. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sisi hatupo katika haki? Tukiwa hai tupo katika haki na tukifa tupo katika haki, ama vipi Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, tupo katika haki, tupo katika haki hali ya kuwa tupo hai na tutakuwa katika haki tutakapokufa. Akasema Umar ibn al-Khattab kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tujifiche? Wakati umefika wa kujitangaza. Hakuna haja ya kuificha tena haki, hakuna haja ya kuificha dini yetu, wala hakuna haja ya kuiogopa batil. Umar ibn al-Khattab akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko wachache, Hatuwezi kuvumilia vitimbi vyao. Umar akasema, walladhi ba'athaka bilhaq la yabqa majlisun jalastu fihi bilkufri illa jalastu fihi bilimani. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekutuma kwa haki, sitaacha hata maskani moja ambayo nilikaa wakati wa ukafiri wangu, ila maskani hiyo nitaipitia na nitakwenda kutangaza Uislamu wangu na nitakwenda kukaa katika maskani hiyo hali ya kuwa mimi nipo katika Uislamu. Akatoka Umar na Mtume sallallahu alayhi wasallam na waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa katika safu mbili. Safu ya kwanza akiwa Umar ibn al-Khattab anaiongoza, na safu ya pili akiwa Hamza ibn Abdul Muttalib anaiongoza. Wakaingia katika msikiti wa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake katika safu mbili. Quraish wakawaangalia watu wale, wakapigwa na butwaa na wakanyong'onyewa, na wakaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshapata nguvu, hatuwezi tena kumshinda. Ana Hamza na ana Umar, hatuwezi tena kumshinda. Hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Umar Al-Faruq. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefarikisha baina ya haki na batil. Izzatul Islam. Baada ya Umar ibn al-Khattab kuingia katika Uislamu na akatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaelekea katika msikiti wa Makka wakaswali, Uislamu tayari ukapata nguvu. Tutakuja kumalizia pahala palipobakia biidhnillahi taala kipindi kinachofuatia wiki ijayo. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.